Nia yetu ya kwenda wenyewe kukutana na watu vijijini ni kutatua matatizo ya watu. Serikali ya CCM, moja ya kazi kubwa na imefanya imeendelea kuongoza nchi hii ni kwa sababu ni chama kinachojali wanyonge, chama kinachojali wanaoonewa. Na specifically Mheshimiwa Rais ametutaka tutende haki. Kutenda haki maana yake ni kutekeleza au kutatua kero za watu. Niwaombe wenzangu serikalini, tusiwe sehemu ya kero kwa wananchi. Lazima sisi tufanye kazi ya kutatua kero za wananchi. Na unaweza mkaona ni kero ndogo ndogo ambazo wenzangu tungewasikiliza wala zisingekuwepo. Kwa hiyo niwaombe sana, na hakuna maana hivi satisfaction ya kazi yetu ni nini? Ni kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, na nyie kwenye maeneo yenu tushirikiane kutatua matatizo ya watu. Ninayo hakika kila mtu kwenye idara yake akitatua matatizo, nitakuwa nikiita kikao hiki hatuwaoni watu, watakuwa wameshatatuliwa matatizo yao. Lakini ukiona unaenda sehemu watu nakuja watu wengi wenye matatizo, maana yake wenzangu huku nyuma kazi hii hamuifanyi. Msipoifanya mimi siwezi kuwalalamikia, ni sawa, lakini nikija hapa kuifanya mimi nikawaelekeza cha kufanya, nitafurahi mkitatua.
Huyu bwana alikuja tukampigia pensheni yake, ilikuwa chini ya 50,000. Sasa kwa miongozo yetu ya NSSF, pensheni ambayo iko chini ya 50,000 huwa anashauriwa kusubiri afike miaka 60, ili akifika miaka 60 ipandishwe aanze kupata pensheni ya 100,000 kila mwezi. Bwana Musisi alikataa, lakini alishauriwa kwamba kwa sababu uko kati ya miaka 55 mpaka 59.
Ulimwandikia barua hiyo?
Hapana, alishauriwa kwa mdomo.
Meneja, nisikilize vizuri sana. Anzisha utaratibu, ongea na wakubwa zako, umlipe pensheni yake. Kwa sababu ana qualify. Na nikwambie ndugu yangu, na hii nyie wenzangu wa serikalini, kama ulikuwa unajua for sure kwamba nikimlipa lump sum huyu sintomlipa tena pension, ungemwandikia barua. Baada ya yeye kukuandikia barua kwamba nilipe michango yako yote, lakini ungemwambia unajua hii decision unayochukua maana yake ni hii, tukikulipa fedha zote na interest ujue hutoingia tena kwenye nini, kwenye utaratibu wa pension, ili afanye decision akiwa anajua. Sasa nyie mnawapa vitu halfway, sababu shughuli yetu sisi ni kuwatumikia hawa watu, tuwasaidie. Unanielewa? Na mimi naambia nyie watu wa NSSF, umekwenda kule, unajua umefanya nini Manyoni? Umefunga shule, sio? Hawajalipa michango, si ndio? Umefunga shule, umefunga account benki. Sasa kama una hizo hela unalipaje michango na account benki umefunga? Tujifunze ku negotiate. Pale kuna watoto wanasoma, mwite mkuu wa shule, mwambie mkuu wa shule unadaiwa hivi, nikikupeleka mahakamani au nikienda huku nitafunga vitu vyote, shule itasimama, lakini negotiate, lipa so much. Unajua lazima tujifunze kufanya customer care, ndio hii. Tusiwe watu wa vitabu vya sheria tu. We should learn how to deal with our customer. Ndio maana leo benki unaweza kuwa unadaiwa hata bilioni 50, ukawaita, jamani, hela za kuwalipa sina, lakini leo una milioni 2 wanachukua. Na process inaanza, mnaanza kunegotiate. Haya,